Wakiwa na shangwe na nderemo, wanakijiji cha Moro wanaopokea walinda amani kutoka Tanzania chini ya MONUSCO katika kijiji hicho. Kisha walinda amani hao wanaanza kutoa elimu ya mapishi kwa vitendo kwa wanawake ili kuwapa njia ya kujipatia kipato na lishe kupitia utengenezaji wa vitafunwa kama vile mandazi. Wanawake wameona kuanzia jinsi ya kuchanganya unga, kukoroga, kuumua hadi mwisho kupata mandazi. Chifu wa kijiji cha Moro, Bwana Jack Bombakil, anatoa shukrani zake kwa TANBAT6 kwa elimu aliyotoa akisema:
We say the group of Tanzania
Ninatoa shukrani kwa walinda amani kutoka Tanzania kwa sababu ya mambo mapya ambayo wamekuja kuwaonyesha wake zetu hapa.
show to our wife here.
Wamepata ujuzi wa kutengeneza vitu mbalimbali kwa mikono ili kujipatia kipato.
They knew how to cook, be help and eat and dance and change the comportment and be help for the group coming to us.
Asanteni sana, asanteni sana kwa kuja kwenu.
Naye mwenyekiti wa vikundi vya ujasiriamali vya wanawake wa kijiji cha Moro, Bi Maria Agat, anatoa shukrani zake kwa TANBAT6 huku akiwasihi wapatapo nafasi warudi tena kuwapatia elimu zaidi.
Bikiri merci mingi.
Kwa niaba ya wanawake, nashukuru sana kwa kutupa uelewa zaidi wa kujipatia kipato. Asanteni Watanzania. Tunaomba mnapopata nafasi, msisite kuja tena kijijini hapa.
Yeke mandani.
Sasa ni matunda ya kile walichofundishwa. Wanakijiji wanakula na kunywa uji na mandazi. Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Moro, wilaya ya Berberati Mambere Kadei, mimi ni Kapteni Mwijage Francis Inyoma, afisa habari TANBAT6.